Na what I mean in development stages ni sasa what we need to do as a country is to choose a pathway ya development. Europe, they go the academy way. Ukiwa mtoi una need more time na ball. Hizi zetu za mtaa tunaita academy, utakuja Saturday maybe 3 hours, Sunday 3 hours. Then tungoje midterm, ndio kuwe na session ya Monday, Wednesday, Friday, Saturday, Sunday, 5 days. Nick ni msemo interesting. Ukihave conversation na yeye and you give him an opinion that makes sense, hata pick up. Inaweza kuwa CEO yuko na achukue simu apigie CEO, ni aje XYZ ina make sense, unaonaje? Akaa na huyu jamaa mdiscuss kitu alafu mtaniambia.
Niaje wasee manze, we are here with a very special guest for you. We are sorry also that we know there's been a delay in an episode. We should have had an episode last week, but due to unavoidable circumstances, here we are. Nimeleta guest different wase. I'll do my best to extract the most I can out of him. Hopefully he will be truthful. And yeah, someone here can learn a thing or two. Jectan, karibu.
Thank you very much, Papa.
For those of you who don't know, it's a very interesting guy. Most of the time tunatafutanga, oh, sijui coach, agent, ikishindikana sana, buda mchezaji, sijui nini. But today we want to go in a different direction. Leo tumeleta the unsung heroes. Wale manze salary ikichelewa wanatuma text. Hey guys, you can now come to the office nini. So anyway guys, umse ni TM, alikuwa TM wa HARAMBE STARS. Wengi wenyu mnamjua, some don't know him, but he's here. And yeah, let's get started.
Thank you.
Jectan, ulikuwa TM time ya Nick. Unajua tumepasha Nick sana kwa hii show.
Alikuwa mdosi wangu. True.
So maybe you can tell us something nice about your experience.
Being the team manager for HARAMBE STARS was a very interesting job for me. One, because sikuwahi fikiria nitakuwa TM. Nilikuwa kwa line ya coaching. When I was not doing coaching, I was into business administration. So I never really pictured or thought of myself as being a team manager. Sikuwahi ona nikifanya hiyo side ya administration kwa football. So when I joined FKF, I joined as a project manager. Behind the scenes, wale watu wanaunda budget wenye national team itapangwa for the whole year for all the teams. You are like 3 or 4 people there.
Doing the same thing.
Yeah, it's quite a lot of work.
You are 4 project managers.
Yeah, it's quite a lot of work. Kwa sababu when you're doing all that work, consider that si HARAMBE STARS unafanyia peke yake ka project manager. Kuna HARAMBE STARS, kuna Starlets, then kuna the junior teams under 20, under 18, depending on the tournaments, kuna CECAFA tournaments under 15, under 13. So hizo vitu zote lazima uplan. Then kuna documentation, peleka ministries ikuwe approved. Then sasa mwanze kupanga job, team inafaa kuingia camp lini, hii window mnacheza na nani. It's quite a lot of work.
Before we go far, how is the selection process for this done? Did you have to apply through traditional methods ama kuna mse tu alikudungia ukakam?
To be honest, kuna watu apply, but mimi luckily nilikuwa nishai work na the FKF CEO Barry Mahali, so alini second. Nasema, I think you can do a good job for the federation. Nilikuwa corporate, so akafikiria naweza saidia federation in that aspect as a project manager, so he brought me on board.
Ukakam.
Yes.
What was the job description? What is a project manager for the national team expected to do?
Essentially ni kuanza na planning. So ka project manager, for example, planning for the year 2026, tungeanza last year. Game za mwisho, the last window inakuanga November. Kama kuna game za CECAFA, unders, saa ingine December, but not every year. So unaanza, excuse me, unaanza the planning phase around December. So hiyo December ndio mna come up with budgets. Budgets for all national team activities.
Yeah, hapo kwa budgeting. Four of you.
Yeah.
Four of you sat down in a room and budgeted for all.
Yeah, of course tuko na mdosi, head of national teams and projects.
Yes, obviously. Yeah.
So mnakaa, Unaunda mabudget, unasema national team, hey, HARAMBE Stars, kuna windows ngapi mnaanza March, June, nini? Kuna any other tournament? Maybe mtaenda COSAFA, imeplaniwa ama haijaplaniwa. Maybe kutakuwa na CECAFA Senior Challenge Cup. Hizo vitu zote lazima uconsider. Why do you do that? Because hizi vitu zinaenda kwa ministry. National teams, funding kubwa kabisa hutoka kwa ministry.
Sio FIFA vile wase wa mtandao wanadhani.
No, no. National team activities, the government ina fund the hugest, the biggest chunk ya hiyo budget. So lazima mplan. Na ndio mpate hii pesa, ukihata window moja, shauri yako, boss.
That's it.
Si ministry, wewe umepeleka document, umesema hizi ndo activities zetu. So ukiwa na, for example, tournament hamkuwa mmepangia, now you have to find other alternative sources of funds.
Funds.
Yeah.
So let me ask you a question. Let's try and make a practical example. So let's say we are planning for the season 2026-27. What was the budget like? Kuran Harambee Senior before hata tuende huku chini.
So what we do, we break them down into every window. So March, tuna expect kuwa na two friendlies. Ideally unafaa kuwa na moja home, moja away. Hiyo time tulikuwa na challenges.
Na do.
Kiwanja hata zetu zilikuwa zimefungwa. They were substandard. Tunge host game Kasa, tunge host game Nyayo. Hatukuwa tumemeet threshold ya CAF. So what solution tulikuwa nayo ni kucheza away.
Hapa TZ ama UG, something like that, closer to home.
Kama ni qualifiers, ungechoose Tanzania, Uganda, si tulichoose Malawi. Reasons?
Why though?
Good question. Hata si tulijiuliza, but
Ngoja ngoja, mulijiuliza?
cause unajiuliza mbona tusiende, say, kuna games tulicheza Uganda, by the way.
Yeah.
Mbona tusiende TZ? Wewe ukiangalia banter yetu na TZ, tukieka home game yetu pale Azam, not Azam, the new Amaan Complex, Zanzibar, ama uweke Benjamin Mkapa, wewe unafikiria tutakuwa home ama away?
Sisi tuko away. Hiyo ni obvious tu tuko away.
So pia unaangalia kuna hizo factors na pia unataka
But let me ask you, based on that, sorry to interject. At the time, I remember very well, mlikuwa mnatry kuintegrate akina Patila, Ovela. They were young. This is 10 years ago. Aren't those the games they're supposed to be playing to get them ready for bigger and better opportunities? Because your game ya pressure na ni friendly, it's not, there are no stakes. Aren't those the games you'd want our younger players to be more exposed to?
One, 10 years ago sikuwa FKF. By then nimekaa FKF 3 years. Sijakaa FKF, ati sikuingia, Nick Mwendwa akiingia ama Barry akianza tenure yake kama CEO.
Ukwa. Hujakaa sana.
I came hizi later days FKF after ban actually.
Ya pili ikienda kuisha. Yeah.
After tutoke ban ndo nilijoin FKF. But to answer your question, ni hapo kwa selection ni decision ya coach. Anatakaje? Anaona huu player atamsaidia in venye unasema in 2-3 years. Hiyo ni
2-3 years ama leo tunataka tuuze watu, hii conveyor belt isonge, hakuna kesho.
it's an entire process.
Because I'm thinking if let's bring it to closer to home.
Ukweli. Yes.
Today we have Aldrine Kibet, Wanjala in Spain.
Yes.
If I'm calling them to the national team, I don't need to give them a friendly that no one will watch. For example, if we put the game in, I'm not saying this to rubbish the supporters in that region, but I'm saying if you put friendly ya Kenya, for example, hiyo stadi ya Homeboys yenye ni tough, it defeats the purpose of bringing these kids all the way from Spain to here.
Yeah.
We need them here at Kasarani. We need that place full, and we need them to make all the mistakes they need to make now. Because by the time they are 22, tunataka kuwauza. Yanga, mi hata sifikiri Europe sana. Hapa tu, Yanga, Simba, they play stadi zimejaa. If you can't handle the pressure, basi si tuna waste two time ama una feel aje?
That is one perspective. Kusema ni poa kuleta mtu mapema. Fortunately, nimekuwa kwa hizo setup. Kina Aldrine Kibet, Amos Wanjala, I worked with them kwa under 18 team, then under 20. And kwa that level they were so good. Tulicheza Bukhungu kama imejaa paka fans wako huko juu ya construction site.
Hiyo si ndio fiti.
Na walicheza poa, tukacheza Kisumu CECAFA tournament where tulipata silver. Stadi imejaa, semifinal hadi fans wanaingia, but there is Kuna kitu coach, our current coach alisema sahi, Benni McCarthy, kuna levels.
Yeah.
Lazima ukubali. Unfortunately, fans wengi waelewangi hii kitu watu wanasema ni levels.
Yeah. Kuna levels.
So acha nijaribu kuisimplify. Levels ni nini? Ukiweka Aldrine Kibet anakuchezea number 10. For example, game ya HARAMBE Stars versus Gambia. Na number 10 wa Gambia ni Musa Barrow.
I play Europe 10 years plus.
Wewe unafikiri unafanyia mtu hii justice?
You don't believe in baptism by fire?
No, no, no. Ifanye procedurally, step by step. Okay, kuna kids who are so good. Mansur aliprove. Alistep up, Chan alicheza.
Yeah.
Straight from under 20 Chan, na hakucheza kama defender. Mali alikuwa anacheza kwa under 20 team. He stepped up, cheza kama midfielder. But hizo sasa ni vitu individual ako nazo. Na pia saa ingine watu wakubalingi, but football iko na a lot of luck.
Luck.
Luck is a big factor, man.
Bahati. Unasema bahati.
Bahati.
Wasa wako na bahati.
Ai, kuna bahati kwa hii dunia.
Aje, give us a practical example from your experience.
Mansur is good, yes, but kustep up ucheze Chan na miaka turning 20, luck is a factor.
Yeah.
Kwa sababu kuna mtu probably Kevin Wangaya pengine angecheza hiyo position, he was a midfielder under 20. But coach akaona, huyu ni defender but naweza mturn. Na vitu zina work in your favor. Game 1, no pressure, umecheza vizuri. Game 2, game 3.
But wait, people say luck is when preparation meets opportunity.
Not entirely true. Not entirely true.
Tuwezi kuweka tu hapo manze, hauko ready, you're not fit.
Okay, fitness. Wacha hizo vitu zote watu kuwa nazo, fitness, preparation, nini. But kuna vitu zita define life yako. Mi ni mtu watch European League sana sana na history. Kuna jamaa alikuwa anafaa kusainiwa na Ferguson. Then instead of him, akadropiwa akaenda, I can't remember the name, akaenda Newcastle. The guy was signed Man U was not as good as him, but since we alisainiwa na Ferguson, huyo akakuwa superstar. Huyo ameenda Newcastle, life ikachange hivyo. So luck is a factor. Unaweza kuwa uko na kila kitu but coach tu hakukuona. Ama ile siku coach alikuja zoezi, you had a bad day. Hiyo tu siku alikuja, you had a bad day. So luck is a factor. Na si kila time utasema luck, you make your own luck, preparation meets opportunity.
I genuinely do not believe you make your own luck. I am of the opinion
Yeah.
for every...
Sorry to cut you short. Na pia human beings hukuwa na biases.
Yeah. I wanted to say that. That's what I wanted to say. I actually wanted to say for every success story, there's like, wase wamenyongwa up, there's some bottleneck that took place.
Human beings hukuwa kuna bias. Na hii bias sometimes si wewe unaicreate. Iko tu ndani yako.
Umeiona kwa national team?
Iko kila mahali.
Umeiona?
Yeah, iko kila mahali.
Have you ever been in a position? You know, I think some fans may know this, some may not. TM pia kuna role very important anaplay kwa team. And I think a good, I don't like to use the word coach, I prefer manager.
Yeah.
A good manager would ask the opinion of this guy because probably utapata huyu msee ndo amekaa kwa hii team. Is there an instance where a selection was made, regardless of the age group, but let's use Harambee, the main team for context, where you felt this is wrong?
Yeah. Not really wrong, but where you'd feel if you were in the room where the selection was done, maybe you would have picked player X over player Y.
Which game was this for you?
Not really a game, ni camps tu. Camp unajua team inaitwa watu maybe 28, 30. Unashangaa na mbona huyu jamaa hakuitwa?
Kama wase wanaga club.
Anaweza kuwa hata ana club lakini ameitwa. Na unajua kwa nini ameitwa.
Yeah, how? So you know, internally, you know.
Yes, because wenye nakwambia kuna biases. Acha nikwambie, kwa ball kuna mtu, coaches are very selfish.
That's a very good statement.
It's true. All coaches are very selfish. Why? Wanachunga job yao kwanza. So mimi nikikuita Papa kwa team, niko sure you die for me on that pitch. Unaweza kuwa quality yako si poa kama yangu, lakini najua huyu jamaa nikimuita anaweza piga matako hiyo game 90 plus, hata tuende 120, huyu jamaa atanikufia. Na kuna better player that quality iko, but ile heart unatafuta ana.
Atakuchezea, pasi ya kuingiza iko, switch
Ama ule ina depend vile anaamka.
ziko.
Kiamka poa tuko on.
If you get a chance to speak to international scouts, watakwambia players wengi you make it, character is the biggest factor. Talent ni secondary. Mtu anaangalia huyu jamaa ikifika do or die, huyu jamaa anaweza nikufia kwa hii kiwanja. Ukiangalia teams za, sorry kutoka nje ya Kenya, ukiangalia teams za Jose Mourinho, kina Terry walikuwa anaweka kichwa, unapiga anaweka kichwa mali mguu inaenda.
No, it's okay. That's where the best examples are.
Kina Vidic, kina Roy Keane ni character, kina Vieira, they were more stylish players, but kuna watu najua huyu huyu ataniwinia hii game.
Can I give you a more recent example of what you're saying? And this personally pissed me off. When Tuesday, if I'm not wrong, Barcelona versus Atletico Madrid. That is my biggest problem with Ferran Torres. I keep saying it all the time when I have a chance. Bro, we need you to score. This is the game where if you win this game, by the way, we don't need Lewandowski next year.
Yeah.
What did the guy do?
Bas.
Marc Bernal holding midfielder amekuwa out na ACL injury the whole of last year. Ameingia akapiga 2 goals. Striker wetu tulibuy 54 million kutoka Man City afungi.
Sasa ndio hiyo. Ndio hiyo. Hapo ndio hiyo ndio nakwambia sasa coach wanakuanga selfish.
I don't get it.
Unafikiria huyu coach next season akimake plan zake atakuwa na consider ka first choice striker?
No.
Unaweza kuwa uko na hizo vitu zote, but when it counts, we utamsavia job, utamwinia title.
No, you can't.
So kila time watu wakiangalia team, kumbuka pia huyu coach anajiangalia one. Ako na CV ya kujenga, kwani kuna coach anapenda kupigwa?
No.
So unaweza kuwa wewe ni the best player, attacking wise nini.
Wewe ulipata Firat?
Yeah, I worked with Engin Firat.
What's your opinion of him?
He is a very good professional. Aside from hizi vitu, unajua watu wengi wameona Firat ni kwa media briefings.
Watu wanasema Firat ni agent. Wewe hata ndo unafaa utuambie ni agent ama ni coach ama ni zote.
Mimi namjua kama coach na nimework naye kama coach wa national team.
Wewe unamjua kama coach. Yeah.
And by then ni mdetail sana kwa preparations. Nikiwork naye 3 months before camp alikuwa anajua nini anataka. Anakuambia hii ndo quality ya training field nataka. Naweza taka tulale hoteli iko mbali na CBD 'cause sitaki kelele. Sitaki players wangu wakutane na watu wa media sana. Kutakuwa na naweza allow wageni wawili ama watatu per player, lakini ukuje uni consult. He is very detailed, very detailed.
Akona technical staff kubwa ama ndogo? Because I've noticed from observing the better coaches in Africa, Rulani. Hey, bana, mtu akona technical bench watu wa 10, wengine 15.
That's a very good question. Unfortunately, technical bench zetu za national teams ziko limited due to budget constraints.
So ziko fixed.
Yeah, hatuwezi pitisha. I think maximum tunaweza go ni 15.
So, but of those 15, how many does he have a say in employing, or does he come, is he told, okay, you can come with 4 people, you can come with an assistant, a nutritionist, an analyst?
I think maximum 5 if I'm not wrong.
5, period.
First assistant lazima akuwe wake. Kuna mtu ana prefer lazima akuwe na team doctor ama physio. Yani in every department akuwe na mtu. Na kuna wale anaweza kuambia, mi sina shida, physios wakuwe local. Of course mtu anaweza kuambia TM ni wake. Ina depend na kila coach venye anataka. But sijaona mwenye amepitisha 5. No.
And you've not seen.
No. In Kenya no. Na venye nakwambia pia kuexplain ya watu wa government that una need technical bench kubwa, it's a challenge.
Why?
Si wengi wameinteract na football, lakini si wengi wanaelewa.
Nani gava amecheza ball?
Ndio nimesema wameinteract na football. I'm very particular with my words, eh? Wameinteract na football. So ukimwambia by the way tunahitaji team doctor na physio watatu, physio watatu, anajiuliza hao physio watatu watakuwa wanafanya nini?
And a nutritionist and a guy who you've not even said you need a psychologist. Hata hujafika hapo.
Hapo tu hiyo ni medical department yako, anashangaa physio watatu ni wa nini? So siku moja ukiwa invite jioni unawaambia leo mnaweza kuja 9 kidogo tuoneshe nini na happen hapa. Wapate watu wanamasajiwa watatu na kuna wengine wasita wako pale wanangoja.
Wanangoja.
Unamwambia unaona Why we need more people. Kuna mwingine amekuja anahitaji madawa, so team doctor atapima ni nini.
Na isikuwe kama ile situation ya Mudryk tena apewe Melodium aende tena nje 2 years.
Ni food in
Si Mudryk alisema it happened on international duty with the national, was given, I don't know, he asked for pain meds.
Exactly. Hizo vitu zote zo happen.
And
Unaweza pata pia players wanafeel wanataka kuself medicate na juu substance maybe iko banned, it's not allowed. So pia daktari, in short, ndo nakwambia kama hujakuwa kwa football sana, utajua kwa nini unahitaji watu 20 ama 30. Football is changing every day. We utasema technical bench ya watu 15 ni kubwa. Ukienda mahali watu wako 25, 30, analyst ni watano, kuna set piece coach, kuna throw in coach, kuna nini, but bado hatujafika hapo.
yeah. You think it's possible?
Yes, ni watu wakubali tu kuweka pesa kwa mpira.
You know, I like that you're young. I've been complaining here that we are always the same jobs go to the same 3-4 people. It's good you did this. You're young. It gives the rest of us hope because na feelingi in every industry there must be the champions of evolution. Sounds complicated, but simply put, those people who push us to the next level. I've always said, ile day ball ita improve. One, watu wako na pesa ndo waanze kucheza. Two, ile akili, think tank. Ule msanza ka chini akue akame up na a whole economic plan for big conglomerate. Huo msee akuja akue coach ama TD. Hapo tuko ndani. Here in Kenya, I hear the coach is also the technical director.
Yeah.
Am I wrong?
In some clubs unapata hizo overlapping roles.
Na kwa national team.
No national team hata hakuna technical director.
Mbona hatuna TD wa national team?
Technical director ni wa federation
Yeah, but si tuna need TD. You are responsible for the direction that the football is supposed to be headed in, the development of the football.
in the country. Yes, but kuna hii argument watu husema we need a playing philosophy as a country. By then nimefanya coaching, so pia kuna arguments za coaching ukiniletea ndakujibu tu.
Which is very good. Nataka unijibu, hizo majibu ndo ni fiti.
So unaona hawa watu argue we should have a particular philosophy as a country. Mi husema
It's not necessary.
it's not even possible, not necessary. Na ukiargue, okay, watu wengi wataargue wakwambia Spain tikitaka. Mi niliwatch Spain 1998. So ukiniambia tikitaka ndakwambia imekuja juzi.
We, by the
I was very young, but kama uliwatch Raul na Morientes wakistrike,
bro, nini hii ya Yamal na Williams sio tikitaka. Hii ni transitional football. Hakuna ball possession hapo.
thank you. So ukisema we need a national philosophy, style of foot, ntakwambia no. What we need ni tusihate development stages za ball kuenda juu.
It's a ball from down here. What age do you think we should start? Then I'll tell you the one I said, because maybe you don't know the one I said.
I would say as early as possible. Na hii ina depend. Kuna watoi at 6 years they are so good, unaanza kuona huyu anaweza manipulate ball. Na kuna ule ataanza development at 9. So ideally I would say 9. Development starts at 9 years. Na what I mean in development stages ni sasa what we need to do as a country is to choose a pathway ya development. Europe, they go the academy way. Ukiwa mtoi una need more time na ball. Hizi zetu za mtaa tunaita academy, utakuja Saturday maybe 3 hours, Sunday 3 hours. Then tungoje midterm ndio kuwe na session ya Monday, Wednesday, Friday, Saturday, Sunday, 5 days. Europe maybe player X alianza kutrain 2 hours for 7 days a week akiwa 9. Unaona mnaenda mkiachana. The more ana grow, hours zake zinaongezeka za football. Kuna mahali atakuwa anapiga half day football, half day shule. Now that is Europe. America, development yao ni more kwa school system. Ndio maana unapata colleges huko they are doing so well, athletics, basketball nini. Walisha choose sisi development yetu ni ya college.
Washajua Jectan ako pale Olimo at 5 ako ready, eh.
Na kuna scholarships, kuna nini, kuna incentives. So sisi as a country tuna need to choose, not even to choose, to determine what works best for us. Usiende ucopy paste. Usiende ucopy paste. Hapo ndo tuna go wrong. Sisi tunashindwa niruke kidogo kwa ligi zetu. Mbona ligi yetu fans hawako? Europe Teams are built around communities. Manchester is an area. Merseyside is an area.
Man U kwanza ni timu ya Wahindi. Najua, endeni muangalie vizuri. Man U ni timu ya Wahindi.
Merseyside is an area. North London, East ni communities.
Yeah. And guys will die by that. They don't care.
Sisi ukigo back uangalie timu zetu,
It's based on tribes. Am I wrong?
hizo ni kidogo. Hizo ni kidogo. But history ya ball ya Kenya ni biggest teams. Okay, FC na Gor ndio community based teams. Lakini ngoja ngoja. Ukiuliza watu wakutajia teams za kitambo, utasikia Rivatex, Eldoret KCC. Hizo nini?
Kampuni.
Corporates. Nani ako anapenda kampuni ati ataenda kuona ball?
Hakuna, bro.
That's why we have no, watu wataargue, we need fans in our stadiums, but hakuna connection ya hii corporate na watu
Hakuna. Mse hata kuna mse alikujaga hapa akasema ameishi Eastleigh his whole life. Hajajua hata Sofapaka utrain pale. The guy has no idea.
because si ya community yao. But kama tungepata community, ASEC Huruma ilisonga ikafika Premier League, watu wa Huruma wangekuwa naenda na watu wa kutoka Mathare kidogo wanajoin, lakini si kwa sababu hakukuwa na mtu wa kuguide teams hiyo time za community venye zitafika juu, kutakuwa na hiyo gap.
Mbaya, mbaya, mbaya sana.
So ndio hiyo same na development, we need to determine what works for us, kuja hapa juu, what works for us kwa ligi, then sasa utaanza kuwa na conversation ya football.
I was watching news yesterday at 9 p.m.
Yes.
and I was watching politics and I was watching Senator Methu and a few others talking about, very interestingly, to summarize it, it got to a point where they were discussing whether or not William Ruto is genuinely bright. It was one of the funniest things you'll ever see. I want to bring this to football.
Yeah.
Everybody husemaga president wa FKF, president wa FKF, president wa FKF. Uliwork na president wa FKF. Huo mzee yuko ama ni figurehead tu?
Nick Mwendwa.
Yeah.
Ukiuza kampuni 2 billion. Ngoja ngoja, si umeniuliza kaa yuko.
Yuko.
Wewe unaweza guess uuze kampuni 2 billion.
No, it's not guesswork.
Uunde kitu from ground mpaka juu.
It's not guesswork. There's something there.
Shows akona na hiyo ndio nilikuwa nasema unataka president anaweza unda a whole strategic nini ya corporate ya Imekdo.
Akona something.
He's done that.
Guys have said Nick's manifesto plans, fantastic. The failures came in when we got to the implementation phase of the project. I'm sure insiders will blame it on many factors. Time, or when you get there 5 years, it's not a lot of time. Fair enough. What's your opinion on that?
I would say when unasema okay, I don't think hata yeye ukimuuliza atakwambia time is the biggest factor. Of course it is a factor, but not the biggest factor. Kenya kuna challenges mingi. Haya, unataka kutengeneza pathway, umerecruit under 15, umeweka kwa ka technical center. Sa hiyo FKF hatujapata do ama grant ya kuunda technical center. So you've housed them somewhere,
From your pocket?
or FKF, or both.
Yeah.
So meaning kuna financial constraints one. Two, umepata na mashule, ukasema watu hii wasome but pia wacheze ball. Na umewachagulia mashule poa zile zinacheza ball, hoping that wata develop. Inafika point shule pia inaona, na si tuna benefit aje na hii deal.
See, education institutions wanasemaga sports is not our main concern.
Hiyo ni part of the challenges. Hiyo ni side ya development. Two, ukuje useme ligi yetu tunataka kuicommercialize. Tuko na viwanja ngapi zenye ukiweka kamera inakaa poa?
Mi najua tu mbili. Na zote ziko hapa Nairobi.
So unaona challenges ni mingi, but of course kuna vitu walipata right na as human pia kuna vitu walipata wrong. But in terms of intellect, ako top.
The guy is there. So we go to the second level of the pyramid, the people around him, Barry.
Yeah.
Do you think those guys had a role to play? Ama they were just nodding their heads like this, every idea that came on the table?
No. To be honest, secretariat CEO ndo alikuwa na Iran. Of course, ana communicate na president, then ina channel huku down kwa secretariat. So haikukuwa yes, that pia Nick ni msemo interesting. Ukihave conversation na yeye and you give him an opinion that makes sense, hata he pick up. Inaweza kuwa CEO hayuko na achukue simu apigie CEO, ni aje? XYZ ina make sense, unaonaje? Kaa na huyu jamaa mdiscuss kitu alafu mtaniambia. If it makes sense, Ako sawa. But pia ukumbuke hiyo time gava na FKF goodwill haikukuwa sana.
Why? What was the problem?
I am not sure, I think ilikuwa huko juu, but pia issue ya do ni kubwa Kenya. Watu wana FKF inafundiwa sana na gava, na watu hufikiria it is overfunded. But watu hufikiria it is overfunded until ukae hapo.
Overfunded. Ukwe ndani ya mix sasa fiti.
Chora budget ya 55 million, ikwambia camp moja inaweza cost 50 million, unaweza fikiria ni mchezo.
Camp moja. That's for 2 games.
One window, one window.
For 2 games.
Ukitoa players 10 nje ya Kenya, flight tickets, nini nini, ukuje kuna mahali unaenda visa, unaweza enda hapa Cameroon, visa ni €225.
Flight tickets.
Visa ya mtu mmoja.
So umespend half a million kwa visas tu.
Bas, exactly. Kuna hoteli, kuna level pia. Unajua wenye unasema Nick Mwendwa alichange vitu mingi. HARAMBE Stars, Nick akiingia watu walikuwa wanaweza lala hoteli funny funny.
Ama home. Home ukuje asubuhi.
But kuna standard alikuja akaset. National team haiwezi lala below this standard, which players appreciate. Kuna pali pia ukieka players wako unashindwa, na huyu mtu kweli ataperform kesho? Unasikia rumba huko nje ama ohangla inapiga.
Hebu nikuulize swali. Allowances zilikuwaje Harambee hiyo time?
Allowances kutoka kwa gava, watu wajuangi.
So win ilikuwa pesa ngapi? Tuna tu kwa ukweli, 10 imeisha.
Ndio nakwambia, win hakuna, actually kuna allowance ya window. Allowance ya win ni kama president ata promise.
So Harambee hakukuwa na do.
Winning allowance ni kama president amepromise.
Yeah.
Na
So if I'm being called from wherever, let me put myself as Olunga.
yes.
I'm called from Qatar to come here. There's no incentive. I'm just coming out of the goodness of my heart.
Ndio nakwambia kuna camp allowance ile gava italipa.
Yes.
Hii team imekuwa, it's between every window player between 80 to 100K for a window.
What, how much? For the week.
Window kama 2 weeks, of course inaweza kuwa 3 weeks.
So 2 weeks. So everybody was to get that money.
Yeah.
Then we allowances, if we win a game, we win a friendly.
Bas, sasa hiyo ni president.
So hiyo hakuna.
Hakuna.
So kuna tu tunakuja tu hapa kuget allowance ya kambi.
Yes.
Tukae tu friendly. So mi ka sina club na tuseme niko home sijalipa rent. We ni kochare. Unaniset tu. So tunakuja hapa simi wawili, mi na wewe tuko na 80K for 2 weeks of just chilling at Kasarani there.
No, actually wale hutoka mapema watapata, mnaweza itwa 230, then 25 or 22 travel, so the 23 get the full amount, au wengine inakuwa prorated. But winning ukweli, we uliza tu player yote kaa kuna winning allowance yenye haijapromisiwa na the FKF president.
Na president.
No. So unaona hizo ni challenges. Na ukipeleka budget kama hiyo kwa gava na tayari hujapewa 100% ya hii say 50 million uliitisha.
So we are going to play Uganda.
Yes.
And this game, if we win it, there's a good chance we will go to AFCON. You guys, you're telling me before me, you and God, there is no money.
From the government?
Yes.
No.
So we are traveling, me and you.
The president ndo atakuja waambie hii game ni crucial jamaa, mimi mkishinda ndaeka mita ama ndaeka 1.5.
What's the craziest offer you had?
Za CHAN ndo zilikuwa crazy.
Wachana na Chan. Tutaenda kwa Chan. Before Chan.
I think waliekewa 1.5 ama 2, I'm not sure.
Game gani?
Zilikuwa qualifiers za AFCON when we were playing, we played Cameroon in Uganda. Ama ilikuwa timu gani?
Tukiwin kila msee 1.5 million.
Ilikuwa not kila mtu bana. Hiyo sasa ni pesa ya Nick Mwendwa anatoa kwa mfuko. Atapeaje?
1.5 M iende 32 ways plus coach.
Mgawane. Mtagawana.
Okay, I have to respect Nick. It's money from his pocket.
Yes, ni do yake.
Fair enough. But manze, tutawin hiyo game kweli?
Hapo ndo challenges inaanzia.
Na huko tunaenda kupiga na Cameroon, probably federation yao imewaambia mkifunga hao wasee kila mtu $5,000.
Dollars. That's exactly what happens.
Alafu washapewa nusu asubuhi.
That's exactly what happens. So ndo nakwambia challenges ni mingi. Ukitaka kupoint zote kwa president itakuwa unfair. Kwa sababu one, okay, unaweza mfault ama unaweza fault any president for not getting enough commercial partners for the national team. Maybe hapo ndo unaweza mfault.
Useme
Of which he has his reasons. If you were to sit down with him here, he'll defend himself.
Yes. Ndo nasema hapo ndo unaweza muuliza maswali.
Yeah.
But in terms of kuna watu kuitwa camp unapewa allowance, kukua camp unapewa allowance, kucheza game unapewa allowance.
What? This is an individual agreement.
No, nasema yani other federations.
Other yeah.
When you interact with maybe South Africans, Moroccans.
It's only Nini that I know Brazil, it's considered an honor for you to play for the national team. There's no money. That one, Seleção, there's no money. It's considered, by the way, there are so many good guys.
Hapo umekuja kusaidia nchi.
U32, it's an honor. And anyway, I don't blame them. I mean, guys want to play the best clubs in the world. We don't need the money.
Yeah.
But huku kwingine,
So saa ingine watu hulaumu wachezaji, but pia ulize huyo mchezaji, jiulize wewe ungekuwa mchezaji unaenda kumeet mtu amepromisiwa $5,000. We battle yako ni qualify for hii tournament, ndio maybe His Excellency atakuja promise kitu.
hold that thought. Guys, don't hold this against me, but we had this conversation off camera and I told someone, me, the minute, if I was in the room when Ruto said at the 5M for a 1 hour, 30-minute activity and an affordable housing unit, for me, that's where football ends. Ningechukua tu TM wetu na tuende tu kwa room ya, tuende tutafute hotel ya Madagascar. Sasa ni biz. Tuko se 32. This is 150 million at stake. You guys.
Tunaweza gawana hii kitu kidogo kidogo.
I give you 2 million.
Uende na 3 na nyumba.
I need the house. Yeah, at that point. But manze, it becomes impossible even to compete.
Yeah.
Because, I mean, nikikaa hapa nifikirie kitu unaniambia, I'm picturing being a player based in Europe. Maybe team Nico manze winning allowance ni $5,000 ya league.
Yeah.
So I'm asking myself, why should I then come? I'm risking injury. Let's be very real. At that level, I'm risking injury coming to play on these pitches that are not up to standard.
Yeah.
Mbona nikam nijitume?
One, kuna venye unasema kuna honor, kuna watu wenyewe kufia flag. Kuna mtu tukifungwa, watu wajuangi kuna players ulia huko kwa dressing room.
Nani? Sema, sema.
Ah, siwezi wataja majina.
We sema kitu kama hiyo tuachangi. Sema ushaona nani akilia? Tujue nani anapenda hii team.
Watu wanapenda nchi. Mi naweza kuambia hivyo.
Nani umeona nani akilia?
Players wetu wanapenda nchi.
Sema bro, kulia si mbaya.
Sitasema, lakini kuna watu wanapenda nchi.
Ma fullback ndo analia ama.
Kuna watu loss inawaumiza. Wanaweza toka kwa grau wane.
These are high profile players, not wase local based.
Yeah. Nimekuwa na wote. Naweza kuambia kuna watu wanapenda nchi. Kuna watu tuko knocked out of a tournament, watu wa media watasema, "Ah, Harambee walicheza vibaya."
Legit.
Kuna watu huko ndani wanasema, "Ai majamaa."
Nani kwa hiyo team ako na character?
I would say out.
Give me three players, three leaders kwa hiyo dressing room. Mwenye umeona at a bad time, time tumeenda, maybe tuko down. Wana, because I believe manager unafaa ujue captains wako ni nani.
Yeah.
So I believe, I'm not a coach, but if I was going in for a 15-minute break, I would speak for 5 minutes. 5 minutes, I let the players relax. 5 minutes, I let the captains talk. Who are the leaders in that dressing room?
Nitakwambia kwanza kuna two types of leaders. Kuna wale wa kuongea na kuna ule anaenda kushow hapo ndani. Enyewe leo wewe ukiona action zake unaona enyewe leo tume step up. Kama tulikuwa tunacheza 100%, leo tuko 130%.
Yeah.
Actions mbili tatu za kwanza, timu yote inamjoin kwa hizo actions. So I would say senior players, wale watu wamecheza Harambee mara mingi wako nayo. I think because they also know the value of playing for the national team. Venye unasema unaweza kupati allowance, but kupata caps za national team kuna mahali zita advance kwa career yako.
Matters.
Unaweza kuwa uko team X, unataka kwenda to a better league, more caps.
Kuna msee alisema national ati kwa league football ndio hizo sub za 90 plus azimati. Kwa national team ati extra time nini, additional time ni 2 minutes.
He made an appearance.
Ukanyaga tu hapo ndani hata huja sprint uko ina matter.
He made an appearance. Lakini pia kuna crop ya young players wenye wanajoin national team. They don't fully understand kuhata AFCON ni nini. Kwa sababu maybe hawakukuwa AFCON ama wajai karibia ama wajai interact na watu wamekuwa AFCON mara mbili ama tatu. So kuna mtu analose inamuuma ndio, lakini kuigrasp fully, kuunderstand hii ni nini tumehata na ingechangeaje life yake, bado kuna watu.
But it's very simple if you think about it. You're 19 by the grace of God. Let's try and say Manzur, si ndio? I don't know if it's 19, I'm just assuming.
Yeah.
So you're 19.
Yeah.
If you miss AFCON, the next one you'll be 24, 23.
We jiulize hivi, ukiwa 19 wewe ulikuwa unafikiria hivyo?
Isn't it just basic math? Mi nilikuwa nikiwa 19 nilikuwa najua hata Messi haniwezi.
Eh?
Psychologically.
Watu wengi wako 19 na si makosa yao.
Bro, sijui kama hii kitu mi peke yangu hufikiria ama wasee hufikiria. There's no resource. The only resource that can compete with youth is experience. Bro, hata Cristiano atakwambia, "I wish I could take what I have now at 40 and put it into me at 20. What I could do with my body at 20."
Exactly what I'm telling you. Ukiwa hiyo miaka au you don't fully comprehend mpaka ikupite, na ni life iko hivyo.
But
Huwezi wa blame.
you don't think on some level unafikiria tutacheza tena when? Kwanza hizi AFCON kama za kuqualify jueni host nation. Hizo si ni free, mtu wangu.
Lakini ndo nakwambia life iko hivyo, si kila mtu anaona hiyo opportunity. Ndio unasikia hata Ronaldo anaweza kuambia ama Messi anaweza kuambia, kuna vitu najua sasa ningejua nikiwa 20, ningekuwa nimekula World Cup mbili.
There's something I saw when Wydad played Nairobi.
Yes.
Very small thing, but maybe it matters. Maybe you can help us. At halftime, I saw Nairobi United players running to the changing room. Expending, it's called expending energy. They did the same thing against Azam. I went to the stadium. But I noticed Azam, Wydad, as soon as the halftime whistle goes, wase ni kama wase wanaua energy. Wase wanajivuta tu. Do you think those things matter?
There are two ways of looking at it. One, ni wanaweza kuwa na rush 'cause kuna kitu coach anataka kuaddress urgently. Pia kuna makoch hukimbia.
Coach acheze, wacha sprint.
Si anaenda kupanga na anataka mfike.
Yeah, acheze, wacha sprint. Klopp si alikuwa na sprint.
By the way, unajua, sorry to digress kidogo, half time ikuangi 15 minutes, na kama 10 12 minutes.
Yes. Oh, because of commercials, that's why we don't realize.
Na hata kutoka, unatoka before hii 15 minutes. It's 15 minutes whistle to whistle.
Oh, I don't. Yeah, whistle to whistle.
So unaweza kuwa mna sprint, muende mpumzike vizuri huko, you have a longer time, ama mna sprint, coach aende correct vitu huko. So largely depends on how you want to approach it. But mi ukiniuliza, sidhani kama hiyo 1 minute itachange ati energy levels zako.
Did you see, I don't know, did you see the videos that were making rounds on social media of Kylian Mbappe at halftime against Argentina in Qatar?
No.
The players came into the changing room, they looked dejected, like the game is...
Yeah. Ah, I saw that one, yeah.
Mbappe just walked in there, he's like, "You guys, eh? What are you doing, bana?
It's a World Cup final.
There's still 40 minutes.
Yeah, we can still do this.
Yeah, we can still win. What's the issue?"
Yeah.
Bro, hapo ndo nilikam kujua mtu wangu. Hii story ya level, manze, mentality.
And you saw what he did in the second half.
Yeah.
Ndio nakwambia kuna two types of leaders. Yeye alienda aka step up kwa kiwanja na akabeba team. Na kuna ule akiwapasha half time mtafeel hapa ni noma leo.
Lakini wewe umecheza ball Kenya?
Unfortunately sikucheza to the highest level, yeah.
Si lazima hata top level, umecheza tu ball.
Yes.
What's normally msee akianza tu kuongea watu kuambia watu semaga nini huku kwa fununu? Ah, pia unatuuza.
Yeah. But at a professional level ni utalearn, of course kila mtu atakuwa na mistakes, hata mwenye anaongea atafanya mistakes, but message yake key ni gani, anatusukuma tufanye nini? Kuna nikwambia nilifanya coaching timu yangu tu ya mtaa, cheza na watu experience, Premier League players wamekuja kucheza timu ya mtaa, tuko 1-0 down. My players were not, nilikuwa ka player coach ni kitambo kidogo, so my players were like, "Ah, watu ni wanoma kutuliko." Mi nafika napata wanacheka. Mnacheka nini bana? Mnacheka na tuko 1-0 down. Kama tukachapa hao majamaa 2-1, two story. But niyo waliona kama huyu jamaa anaona hii kitu ni serious, sisi mbona sisi hatuoni hii kitu ni serious? So kuna different levels of impact.
I want to ask you a bit of a stupid question, but I feel I owe it to myself. You've been in a setup where we've had a very good coach, a very bad team. We've also had a very good team, a very bad coach. Which one do you think is more important in the long run for us to be competitive? You can be a very bad coach, but you have a very good team.
You can also have a very bad team and you're a very good coach.
One, ndawaambia reality ni yenye watu wengi hawataki kusikia. We still don't have a very good team. That's the reality.
Bado.
National team tuko mbali. We are making progress, but tuko mbali. Reason nasema hivyo ni hii. How many of our players are exposed to the highest level of competition?
4.
At most.
4, 3 or 4.
So when you are going to play other teams, e.g. Morocco.
No, you're even going far. The other day we went to play with Senegal. We all know the result.
Okay, yeah.
Yeah.
Hebu angalia team ya Senegal. Kulikuwa na local best player.
Na maana kwa hiyo ligi ya Wahindi na alitumaliza huko hata hakuna ball.
Because he's exposed to the highest level of competition for so long. So one, tunafaa ku accept that bado we don't have a very good team. So even if we brought the best manager and we don't have a very good team, bado ata find it challenging kushinda. Of course tuta improve na tutaona, hey, sai tunacheza ball nini, but kutakuwa na a ceiling. Kuna mahali utafika quarter final.
Chan showed us that money can bridge the gap. If the incentives are astronomical, then we can get, say, a player who is 30% there to about 60. Then the money is the remaining 40. Do you think if President just keeps pumping astronomical money, we can compete? The guy comes and says it is 10 million if we win this game.
So
Because Chan, mi nakwambia hiyo performance mi ili blow my mind.
ni sawa.
Hata kama ilikuwa haram ball, lakini
Ni sawa. Mi ndakwambia hivi, incentive, yes, it plays a part. Tuko na the 12th man plays a part. So jiulize, tunacheza World Cup qualifier home and away, game ya Ivory Coast. Sema tungekuwa tumeambiwa tukishinda hii game ni 2 million. Na Ivory Coast hao, apart from the monetary incentive, hao wanajua ni nini kuenda World Cup.
Hey, msee unanimaliza bana.
Wanajua ni nini wanajua what it means to participate or to compete in a World Cup.
Wako na hiyo experience.
Pesa itakufikisha only to some level.
Sawa.
Lakini kuna player ashaonja World Cup ama best yake alionja World Cup na akamwambia, hey, buda, tukienda huko ni hivi na hivi, utakutana. Huyu jamaa kuna mahali hata level yake ya thinking na experience itakuwa tu, haijalishi umepewa do ngapi. Away from football, seme mimi na wewe ni boxers, wewe ni amateur, mimi ni pro. Ukinipiga, kuna hii do, kuna hii fight Anthony Joshua alifight some bas.
The Paul brother, there's no way that guy was going to win that fight.
But financial incentives were in his favor.
Yeah, but bro.
Same level, same thing na football. So yes, Chan, we did exceptionally well. But to be honest, sidhani ka tungeshinda. Kwa sababu ukiangalia game yetu na Morocco after the red card, we sat back, they missed. Kuna chances mtu anajuanga nikipata no opponent tena atanipiga tatu.
Hiyo ni bao.
Kwa sababu kuna vitu walikuwa na hata. The striker is a second late, the touch is 3 centimeters off. Kuna vitu kama if you are keen football follower utanotice, hawa jamaa tukutana nao tena haitakuwa poa.
Kwa ile grao yao yenye wamezoea watatuchapa.
Hata ama tu kwetu tu tena wajue sasa hii ni do or die, itakuwa different nini. So to answer you, naweza sema incentive si the ultimate solution to building a good team.
If you were in Nick's shoes today, what would you do differently? Because Kenyans, we are tired of promises. We have been promised everything short of the moon. Now we don't run promises. What would you do differently?
Not really in Nick's shoes, but as any president of the federation.
Yeah, what would you do?
Having worked at the federation, one naweza ambia watu expectation na reality ni vitu mbili tofauti kwa Kenyan football. Sahii ukiuliza team Fresh Start venye wanakutana na vitu kwa ofisi na venye walikuwa wamepromise, mi niko na advantage that nimework hapo. So if I would vie, say, for FKF presidency ama hata nikuwe CEO, kuna vitu ungeniita kwa show yako ningekuambia, Papa, hii wachana nayo for now, hatuwezi fanya, maybe in the next 4 years.
Hii realistically tunaweza achieve 30%, this we can do 80%. So one, I would say commercializing our league is not as easy as people think. So ni either utafute watu wako willing kupump in pesa bila kuexpect
Twende tu Saudi Arabia. Tafute hawa.
value for their money ama return on their investment. To negotiate with the government to support you. FUFA is doing the same in Uganda. It's majorly funded by the government. Ongea na policymakers such that if companies pump in money in our league, but rebates ama tax exemptions to a certain percentage. Hii pesa watu wanafanya nayo CSR, si zote zijenge shule, zingine zikuje kwa ligi. Pia ni life utakuwa una change in some certain way. But kujiekea pressure that utaturn Kenyan football in 5 years.
Let me ask you a question.
Yes.
Umework na federation directly, and the truth is the president can't do everything.
Yes.
Me as a private entity, private stakeholder, am I allowed to go and negotiate on behalf of him as a proxy, get a deal and come and talk to him about it? Are those people open to that from your experience?
Yes, yes, yes.
Or like niende tu mi nitafute tu sponsor?
If you can get a partner, ukuje na useme unataka
Yeah. Nikae chini niana, because nimerealize wase tunapenda nyoso sana. Mi nimedo, I'll be honest with you, nimedo business and IT. My background is in tech.
BBIT.
Yeah.
Go to same.
Mi naelewa kudo research. So mi naweza enda ni do research ya league, niangalie financial, niseme this is the bottom line, this is the balance sheet.
Yeah.
I go and look for a sponsor. I say for the next 5 years, I can build a model and say we are going to lose money. That's it.
Yes.
But after here, do they encourage that? Because I'm thinking if you come and tell me I should vote for you, then you go start lobbying.
Yes.
Bro, lobbying takes forever. We should be lobbying before we give you the job, so that by the time we are giving you the job, you're coming to tell us, I have these 5 partners.
Yeah. Think fast before the elections. True.
Vote for me.
Things are moving.
These 5 partners are locked in.
Yeah.
Because hiyo ndo issue mi nafeel iko. Mtu wangu tukuge job, then uanze lobbying.
That would be the perfect model. Kama watu I think they would be open to that.
Because I have another problem. There's this word we love as Kenyans. It's called a delegation of these few people have gone. Hiyo delegations in your holiday. Mbona, the delegation, we are sending their delegates, 7 guys, to go to the Bundesliga and to watch games. There is no coach. There is no person doing any certification programs on that team. So what are we going to do?
Yeah. Most.
Look, Arsenal can fly me out here right now with this podcast and pay for me a week to watch them take corners and throw-ins for 90 minutes and I come back.
Yes.
It's a waste of time.
Yeah. Okay, not really a waste of time. What would happen is when you're thinking of the deal, excuse me, when you're thinking of the deal or sending a delegation, then you should have thought it through properly.
Bro, can I be very real with you?
Kidogo tu, in terms of one, why are we going? Kuna wale wanataka kwenda per diem. Two, what do you expect to implement when you come back? If it's something technical, then carry 2-3 technical guys.
Bro, unajua sahi hata ukinilipia niende kukaa na Hansi Flick 6 months, unajua kuna kitu nitamesea.
Kwa sababu wewe si coach.
Aku z ni uongo. Flick amecoach for almost 5-6 years at the top. Bro, sisi kane 6 months. Tunadu nini? Nisha kama umedu coaching.
Yeah.
Ako kwa week, ako karibu kwa week what? Week 46 of his season.
Yes, cycle yake.
Yeah, bro, nikikaa hapo na yeye hivi tumekaa. Sina kula tu njugu hapo kwa bench. The truth is, we don't need any delegations. We need guys to come here and teach us.
And teachers.
That's the truth. We don't need anybody to go on any plane anywhere. We have delegated. We have been delegating since Nyamweya's days. Delegation, it does not work. We need guys to come here. That money that no one can account for, we need it to be spent.
Yeah.
Yeah, go and get 500 million from this. Say we are bringing coaches from Barcelona. They're going to live in Kileleshwa. They're going to coach guys here for a year. We are going to do a whole, then we will be somewhere. Because right now, I'm also guilty of this. Hey, twende grassroots, twende grassroots, twende grassroots. Poa. Tugathe wase kwa grassroots zote, county zote. Halafu, Tutatumia plan gani? Ama tunapiga wasi wengine watakuwa wanapiga chenga funga, wengine hapa wanadu. Sijui kama umenotice hizi vitu, because bro, I had to change the way I think. Because I've realized it's okay, anybody can whistle blow, it's not a big deal.
Yeah.
So it's easy to say, hey man, there's a problem. Thing is, okay, there's a problem then.
Yeah, what are you doing about it?
If the president asked me to come and sit with him, I can't just go there and tell him all the projects have failed.
The problems, yeah.
So he knows they have failed. He's not an idiot.
What solution are you bringing?
Yeah. Then what's your plan?
Yeah.
And I see it's so painful, manze. I see kids nowadays. I think information inatumaliza. That's my opinion.
In what way?
Kuna too much information. You may do tech. Unaelewa, in tech we normally say too much information is also dangerous because then there's a bottleneck.
Yeah.
There's too much information.
Yeah.
You just need to know exactly what you need to know to accomplish your goals.
Yeah.
There's too much information
So what I would say ni, if you want to make strides and progress is, one, you have to be very intentional. Two, you have to be also very flexible. Kuna vitu zitakuja na change if you are not willing to bend and change and unlearn and learn new things, then hapo utakuwa na challenge. Na mi naweza sema kwa football administrations mingi, not even FKF, ukienda hadi kwa clubs, not very many people are willing to unlearn and learn new things.
because it's expensive.
Not expensive.
It's very expensive.
Leave alone the cost side. It's expensive in terms of wewe kuachilia kitu umezoea kufanya, uambie sasa hii siku hizi work, try this new model. Na venye unasema maybe for football to change, a generational change ndio inaweza transform football Kenya, football in Kenya rather. Because kuna very young coaches who are coming up. Kuna watu umehost hapa, kuna best yangu Kadev, kuna Charlie huyo alikuwa in charge of Bibi Bread, Suji. They are very young coaches. Ukiinteract nao, hao watu wanashinda kwa research bana.
Lazima ushinde kwa research.
Ni vijana, exactly.
Lazima ushinde kwa research.
Wait, na kuna generation ukiwaambia wewe unashinda research, uko X, uko YouTube, uko nini, utaitwa wewe ni coach wa YouTube. Lakini it is content. It is content that these young guys ama the next generation is learning. Na wanafanya vitu exceptional, but saizi iko chini ya maji. Maybe in the next 5 years fans wataanza kuenjoy ball in Kenya tena. Uende uone ground enyewe ball inapigwa. Huyu coach hajakuja kudefend na hajakuja kudefend. Not that it is wrong to defend, but unaona ama unakaa ground unajiuliza, nao wamefanyaje hii kitu? Sasa hapo ndo ball inaanza kuwa interesting. Then pia kwa administration mpate young blood. Watu wanasema, by the way, venye tumekuwa tukirun club zetu, it's not the ideal way. Can we change? Can we get partners ama teams ziko na do zianze kulipa wachezaji vizuri? We start, unajua watu sema ligi ya TZ, ligi ya TZ. But kuna best yangu aliniuliza, hii do imepampiwa TZ ikipampiwa Kenya. Are Kenyan players and Kenyan coaches ready for that next level of challenge? Because inamaanisha kutakuwa na influx of foreign players in Kenya, influx of foreign coaches in Kenya. Are we ready? Ama saa tutaanza kusema foreigners wamechukua job zetu.
Yes, ndio.
So naona kwambia for football to change, watu lazima wakubali. It's painful to unlearn. Wewe umekuwa ukijua ukipiga ball hivi inaingia. Sasa unaambiwa ukipiga hivi bado itaingia. Unajiuliza, na mbona nilikuwa si bado ina, nakwambia hapana, hii ni better because of X, Y, Z. Na mtu akuwe na facts na data. Then football itaanza kuchange. Tukiexpect FKF ichange kila kitu Kenya.
Let me give you an example. There's a coach I know recently who was given and he was interviewed by a very rich businessman in Malawi who wants him to come and run the club as a technical director.
Wrong model.
The guy was asked one question and he failed the entire interview. He was asked, okay, so you want to come and be the technical director here. If we give you the job today, which coach are you coming with and who are the players you've identified locally to come and improve the project?
Yeah.
The guy said he doesn't know.
None.
I've come to understand that is why our coaches go for interviews and they ask for a salary of 50,000 and they're hired. Me, Right now, as I sit with you here, if I am going to an interview, to interview for a job in South Africa, I don't go and interview today. I go get first 5M. I go stay in SA for a year. I watch all the games in the league. I make a short list.
Research, data, nini.
Yeah. Then I go and say, I give up just a 10-minute presentation. These are my findings. These are the 15 players I want, and I want you guys to pay me 10 million. Because first I must recover the 5 million I spent here, and then from here on it is 5 million.
Exactly.
Then we are talking.
Yes.
How many coaches you know, even locally, can tell you, I want to coach Tusker, this is the problem. There are 3 fullbacks. For every position, I think you must have 2, 3.
Yeah. So nakwambia we need to change how we are thinking, how we are approaching these problems.
0.
And it is a big change. Unajua watu wa ball si kwa tumejieka ka small community, ni kaa tunaishi kwa bubble different na the rest of the society. Kama hii society ingine ina run in a certain direction na vitu zao zina work, mbona usi embrace hizo vitu ulete kwa football? True, politically unaweza sema haya, umeshinda elections, unataka kureward watu wako, si reward watu wako, lakini watu competent. Hakuna mtu husema usireward watu. Hata wherever the biggest democracy, India, US, watu reward watu wao. But huyu mtu wako rewarded anaweza hiyo job. Hapo ndo si huanza kuangukia. Mi ni CEO wa team, but
What qualification or credential do you even have?
huyu coach nishai work na yeye huko namtaka. Mimi niko in certain position, huyu alinisaidia kwa campaign namtaka. But ukimuuliza, huyu mtu anakuja kudo nini?
Skills. Tangible skills.
Hapo ndo shida zinaanzia.
Hatuna skill.
Hapo ndo shida zinaanzia.
Actually, bro, hatuna skill.
Na ukiwa challenge wanakasirika.
Hatuna skill. It is a skill. You're saying watu husema it is a skill-based issue. We don't have tangible skills.
Watu ukichallenge watu wanakasirika.
Kila msee amedo coaching course, ako tu na grade, ana skill.
There are good coaches huku nje pia who are facing a myriad of challenges pia. Unaweza enda team, sawa we ni coach mdeadly, but ile swali niliuliza earlier, you are a good coach and you have a bad team. You can only push this team to a certain level.
Well,
Ndio maana kuna player ukiita kwa timu yako atakuitisha 200K na kuna ule atakubali 30K. Kwa sababu pia wachezaji wanajielewa, ai mimi enyewe nikutana na ule jamaa pale ndani leo hakuna kazi, tutapigwa 3. Ndio maana huyu jamaa analipwa so mbili, wewe unalipwa 30 ama 50
have you, I think let me end it here. This is my opinion. I think everybody who's aspiring to play this professional football needs to just sit down at whatever point you see this video and ask yourself, why would they pay someone £400,000 a week?
A week.
Why? Why? You figure out that, I don't even think you need to get advice from anyone.
Ni venye unasema ni levels. Huyu jamaa kuna vitu na utapata si vitu mingi. Kuna mtu amemaster, unajua akikati yenyewe huyu Mo Salah akikati hapa kuna shida.
Bro, you know how many times I've been in the house, I'm seeing someone crying. Let me even be very honest. I see Vinicius crying. Ati racism. Bro, mi mzee angekuwa ananilipa 60 million Kenya shillings a week. Nikimbie tu unadhani racism saa ngapi? Ningekuwa nafunga bro. Hata muniite mbuzi. 60 million per week.
Sasa ndo, na pia kuna perspective ingine hujaangalia.
Ni we bana.
Kuna mahali ukifika in life, hii do inaacha kukusumbua. Wewe usha actualize vitu zako.
Bro, me I'll tell
Kidogo tu usha actualize this is the highest you can be paid. So now why do big players make transfer? Si kwa sababu ya do.
Si fukuzwa kwa team ama unadhani hatujui?
Kuna watu sasa, for example Harry Kane, unalipwa, unalipwa, unafika mahali, naenda kuretire, sijaishinda ligi, sijaishinda cup. Then you make a move, uende ushinde hiyo trophy.
Yeah.
Na kuna mtu ashashinda hii trophy hapa mara tatu, as in, can I find a new challenge? Sasa money inaacha kuwa motivation ama incentive kwako. Sasa ni life goals. I want to be the best player in the world. Sasa unaona huwezi attach monetary value na hiyo nini. Huyu alishatoka kwa nini ya do. Unajua sisi tunafikiria do kwa sababu bado hatujaipata. Kuna mtu yeye hiyo story ya do alishaondokea.
Lakini bro, ulisikia John Duran akisema ati amekuwa akiwatch Al Nassr kwa akiwa mtoi. Dream yake ilikuwa kukam pale Saudi Queen. Ama mi ndio niliona vibaya?
Ni sales pitch.
Bro, watu wanasemaga, wacha sasa niseme tu, watu wanasemaga Messi is the greatest player of all time. Messi ndo alimaliza Barcelona ama ukoona ile contract? Let's be real. 500 million a season, bro.
Million, yeah.
Unataka kuniambia hapa ati mtu wangu do, eh? Hebu imagine msee akulipea ucheze ball.
But yeye aliwafanyia nini pia in return?
Yeah, ni sawa. That's my problem na wase let me tell you, that's why gamblers are very honest, eh? Bro, si tunatafuta yetu kidogo tuna bet. Huwezi funga mtu wangu, unalipa, umegather the whole week. Mi pia na kitabu yangu na analysis the whole week.
Analysis. Alafu umeenda ukauza chance.
Ufungi mtu wangu, unakamkulia hapa ati mental health gani? You're paid what guys earn in a year, in a week. Some guys in 10 years in a week. Mi nataka kuinterview Messi, mpe namba yangu nimuongeleshe.
So
Watu wako serious.
yeah.
Don't you think also we are really lax in the world? Bro, it's not a privilege that you are the best at what you do and I pay you 80 million.
In terms of what exactly?
It's not a privilege. I'm paying you for your expertise. So put on a show.
Yeah.
I mean, I'm tired of all this. Bro, sijui kama unanielewa.
But to be honest, the top paid players really put on a show. You can't do that every other day because you're human. But kuna watu wenyewe unasema, wa
Bro, tunapiga wera 9 to 5 every day. Si ndio? The traditional workers.
yes.
Bro, wewe unaingia tu 3 hours a day na unalala.
Wrong perception.
Na unaenda pale mboka yako ni 1 hour 30 minutes on Saturday.
Wait, papa. Ile siku utaita a professional player hapa, atakuambia job yake ni 8 to 5. We tafuta any Kenyan professional amecheza, amekaribia top, atakuambia hiyo job ni 8 to 5.
Mwenye ametoka nje. Full time.
Ai, tafuta namba ya mtu umchat. Mi si nilikuwa nawatafuta, game yako ya mwisho ni lini, when can we book the flight? Utampata after time yake ya program ya team imeisha. Kuna program unaingia 8, unafaa kama ulikuwa na injury unaenda kuchekiwa assessment nini, umeenda kwa nutritionist, haya gym before zoezi 2 hours kidogo, zoezi 2 hours, after hiyo kuna recovery. By the time unapata nao jamaa jioni imefika.
Let me ask you a personal question, then we wrap it up.
Yes.
Would you rather write code for 2 hours or would you rather go to the gym? I'd rather go to the gym. Guys, that's the Exit Show. Asanteni.